Dumbest person in the world anaweza akainfluence watu 10,000 in his lifetime. Huyo ni damu. Sasa wewe, maana yake ni kwamba hakuna mtu ambaye hana nguvu ya kuinfluence watu, hayupo. Ndio mtu anaweza kaja kitu cha kijinga kabisa huku duniani, yaani hakina miguu, yaani hakieleweki, lakini unashangaa watu hivi, kwa sababu anaweza kufanya nini? Kuinfluence. Kwa sababu influence is the gift that God has given man. Influence is the way to rule the world. We are created to rule by influence, not by force. Kwa sababu mwanadamu hajaumbwa amtawale mwanadamu mwingine, ameumbwa atawale vitu vilivyoko duniani. Are you getting the point? Yes. Kwa hiyo maanake the dumbest person anaweza kuinfluence watu 10,000 in his lifetime. Sasa research inaonyesha kwamba watu wanaanza kuinfluence wengine wakiwa na miaka 5. Wakiwa na miaka 5, 5 years wanaanza kuinfluence. Ndio maana kuna watu wamepick behavior kutoka kwa marafiki zao wa utotoni mpaka leo hazijaweza kubanduka. Kuna viattitude watu wamevibeba kwa sababu ya mtoto aliyocheza naye. You understand? Sasa I want us to do a simple math. In average wanasema kwa siku unaweza ukakutana na watu wapya watatu. They can be more. Lakini average utakutana na watu wapya watatu ambao hujawahi kukutana nao. Yaani hujawahi kuwajua kabisa. Watu wangapi? Kuna watu kwa nature ya kazi zenu mnakutana nao wengi. Wengine sio wengi. Lakini let's take the average number, 3 people. Sasa let's say kulingana na research kwamba unaweza uka influence watu from the age of 5. Okay. Tuombe Mungu atupe umri mrefu sana. Tuchukue average ya miaka 90. Umefikisha miaka mingapi? 90. Kwa 90 minus 5 years unapata ngapi? 85, ndio? Na kila siku za maisha yako ulikuwa unakutana na watu wangapi? Watatu, si ndio? Kama unakutana na watu watatu, nataka tu calculate kwa mwaka utakuwa umekutana na watu wangapi? Mathematicians please. Siku 365 mara 3. Ngapi? 100. Aha, 1000 na sasa times 85. Unapata ngapi? 93. 93,000 manake ni uwanja wa Mkapa unajaa mara 3. Hao ndio watu ambao wewe umepewa opportunity ya kuwa influence in average. Some of you have more than that number of people. So what I'm trying to establish here ni kwamba hakuna mtu ambaye hana watu anao wa influence. For your information, wewe hapo ni idol wa mtu. Hivyo unavyojiona ni role model. Yaani kuna mtu is dying, yani anasema natamani, yani I say. Kuna mtu ana pray kabisa anasema natamani kwa kama hivyo. Kwa sababu there are people you are influencing their lives. Kwa unaona kama mtu average anaweka 10,000, we average maana yake unaweza ku influence watu 90,000 na kitu. 93. Sasa imagine tukupe watu viwanja vitatu vya taifa, Mkapa Stadium. Ndio tumekupa in your lifetime hao watu deal nao. How serious are you going to be? Lakini sasa hivi you take it as kawaida tu, yani mimi tena. Kiamka zako asubuhi umechoka, leo mvua umepost. You don't know who you are influencing. Someone is inspired by your life. Right? So I want you to be serious kwa sababu the watu unaopewa kwa influence manake ni destinies ambazo umepewa kuzisaidia. Usipofanya vizuri manake una waste destinies za watu. Manake una jukumu kubwa kuliko la kwako wewe mwenyewe. Tuko vizuri eh? All right, so 6 signposts on your way to become influential. Vitu gani unaviangalia au unavitengeneza kwa ajili ya kuelekea kuwa influential person?
Cha kwanza, why do you want to influence? Why? Manake there's a question of why. Nakumbuka kwenye leadership tulisoma golden circle, eh? Alright? Tukasema leaders start with why. Simon Sinek. Okay? So why do you want to influence? Kwa nini? Kwa sababu your motive is captured by people whom you are trying to influence. Ile motive yako huwa watu wanaisoma, kwa sababu mioyo ina tabia ya kucommunicate kabla mdomo haujaongea. Kuna kitu anaita intuition, kwamba I can sense something before I hear the word. So why do I want to be influential? You need to answer that question. Kwa sababu wrong motive itakusababisha ufanye wrong things in life, lakini pia itakuvutia wrong people kwenye maisha yako. Kwa the question of why, hivi kwa nini mimi nataka kuwa influential? Ndio maana kwenye kozi tukasoma kudefine your life mission. Na baadhi yenu bado hamjamaliza ile zoezi. Please go back and do it, kwa sababu that's the foundation of your life. I need to define my life. This is my life mission. Maanake ile life mission inazungumzia reason kwa nini nataka mimi ni influence watu. Ya kwangu nilitoa mfano nikasema I want to influence because I want to see more people discover their life purpose. They maximize their potential. They achieve their goals. So that is my why. Kwa hiyo ndio inayo ni drive sasa, kwamba this is what I want to see. So the question is, why do you want to be influential? Okay? Sasa ukiangalia imekaa kikawaida, lakini manake ina benefit ndani yake ambayo zinajibeba kule. So we don't want to influence kwa sababu ya zile benefit. Hapana. Influence ndio inaleta benefit. Tunaona vizuri jamani hapo eh? Ile influence ndio inakupa zile benefit. Kwa hiyo why yangu sio ya benefit kwanza. Ile why ndio itanipa mimi benefit zinazotakiwa.